Tumeridhishwa na kazi inaendelea vizuri, tuwapigie makofi. Na tukiwa tunaendelea na ukaguzi huu na ujenzi ukiwa unaendelea pia vizuri, lazima tuipongeze Wizara ya Ujenzi pamoja na shirika lenyewe la TRC. Wameendelea kusimamia vizuri, na mimi niendelee kutoa wito, bado wizara na shirika tuendelee kusimamia. Tunapowapongeza msije mkajisahau. Mkakati wa kusimamia ujenzi uende kwa viwango bado unabaki pale pale, na kwa hali inayoendelea na kwa kampuni yetu hii inavyofanya kazi, wasio na mashaka. Mheshimiwa Rais alishatoa kibali cha kuwalipa fedha wakati wote kadri wanavyomaliza. Kwa swala la madai hatuna, hatudaiwi. Tunaenda kama ambavyo tumekubaliana na wanalipwa kadiri ya hatua zinavyofikiwa. Kwa hiyo hii ni faraja nyingine kwamba mtiririko wa fedha haujakwama. Kwa tuna uhakika kituo chetu au reli yetu itajengwa kwa kiwango kizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimepata mkakati wako wa kufanya eneo hili liwe bora zaidi, la kujenga kituo cha mabasi yatakayokuwa yanaleta abiria na kuwachukua abiria kuwapeleka mikoani. Ubunifu ni mzuri. Najua tulikuwa kidogo na migogoro kati ya magereza na manispaa yetu, tuliumaliza mgogoro. Kwa hiyo endeleeni kuimarisha ujenzi huo wa kujenga kituo cha mabasi hapo, na pajengwe na huduma nyingine, pawe na huduma za nyumba za kulala, lakini maeneo ya kupata chakula. Wamachinga waandaliwe sasa hivi ili tusiwaruhusu wakazagaa alafu baadaye mshindwe kuwapanga. Pangeni maeneo na wenyewe waje. Na uzuri wa machinga wana ushirika wao na wana matawi mikoa yote na wilaya zote. Kwa hiyo hapa kuna uongozi wa machinga. Wakati wote mnaporatibu hilo, hebu mkae pamoja, mkubaliane lipi eneo zuri kabla hatujaanza kupanga vizuri eneo hili. Pangeni vizuri na wao washiriki, ili wanapokuja kufanya biashara wajue eneo hili ndilo ambalo tutafanyia biashara. Lakini tusiwaache wenyewe tu, lazima tuwahabarishe wateja kwamba tumeweka utaratibu, bidhaa zote zitapatikana hapa. Kwa mujibu wa wizara na shirika, walishatoa zabuni za kuagiza mabehewa yenyewe ya kubeba abiria. Taratibu zote zishakamilika, yalikuwa yanaendelea kutengenezwa mwezi wa 11, sio Mheshimiwa Waziri? Mabehewa seti ya kwanza inaingia. Seti ya kwanza inakuwa na mabehewa ya kukaa mangapi? 12. Ndio tutakuwa na treni mbili, mabehewa mawili, moja inatoka Morogoro, nyingine inatoka Dar. Na awamu ya kwanza kwa ukamilikaji huu itakuwa Moro Dar. Ambapo kimsingi pako tayari, nyaya za umeme zimeshalazwa, kila kitu tutasubiri tu. Na umeme lishasogea, kuna mahali pamejengwa kituo kikubwa cha kupoza umeme utakaotumika kwenye treni yetu. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 11 mpaka ile waweke weke vizuri, kumalizia kufunga funga mpaka Disemba Januari hivi, uongo. Mtakuwa mnateleza tu.
Ulituagiza Mheshimiwa Waziri Mkuu ulipokuja kwanza kutekeleza maagizo yako juu ya mgogoro wa ardhi ambayo ingeweza kutumika kwa ajili ya mahitaji ya station hii. Tayari mgogoro huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshautatua na eneo la stendi limeshapatikana na manispaa imepanga milioni 500 kwa ajili ya kuanza kujenga stendi ambayo itaweza kuhudumia abiria watakaokuja hapa. Lakini pia imepangwa maeneo ambayo yatawekezwa kwa ajili ya hoteli pamoja na wafanyabiashara ndogo ndogo ili hatimaye wananchi wote waweze kufaidika. La pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulituelekeza kuleta maji. Tayari MORUWASA wameshatenga fedha na pesa imepatikana, wameshaanza kutoa maji kwenye main source ya maji kuyaleta moja kwa moja hapa ili kusiwe na mgao katikati na hivyo kuwa na uhakika wa upatikanaji kwenye eneo hili.
Lakini tukirudi kwenye maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu kupanga makazi ambayo wananchi wanaendelea kuyajenga karibu na mradi huu, ni swala ambalo sisi kama manispaa, sisi kama wilaya tunaenda kulisimamia kuhakikisha kwamba mji wetu tunaupanga vizuri. Huu mradi ni mkubwa na unakuja kutoa fursa kwa wana Morogoro. Kwa ni vyema na ni lazima sisi kama manispaa kuupanga vyema mji wetu. Tuzuie ujenzi holela kwenye maeneo ambayo mradi huu umepita, tuhakikishe kwamba majengo yote yanayojengwa Yanafuata taratibu na kanuni za ujenzi ambazo ziko ndani ya manispaa, kwa sababu hatutaruhusu ujenzi ambao utakuja kukinzana na malengo ya mradi. Kwa tumelipokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeyapokea na tunaenda kuyasimamia. Bahati nzuri niko na Mheshimiwa diwani wa eneo hili, mkurugenzi, mbunge na meya, wote tutakaa pamoja kuhakikisha kwamba mpango miji wetu basi unaendana na kile ambacho tunatarajia kukifanya. Lakini pia vile vile kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kulizungumzia swala la wamachinga kwamba ni lazima na sisi kama manispaa tupange maeneo ambayo wamachinga watafanya biashara. Hatutaruhusu baadaye wamachinga wasahaulike, wakose maeneo ya kufanya biashara, badala yake waanze kupanga biashara zao kwenye maeneo kama haya ambayo tunayaona. Kwa hiyo tutaenda, tutakaa pamoja kama halmashauri, tutakaa na waheshimiwa madiwani, tutakaa na mheshimiwa meya, tutakaa na mheshimiwa mbunge, tutakaa na uongozi wa machinga ili kukubaliana ni maeneo yapi ni rafiki kwa wao kufanya biashara. Kwa haya maeneo mawili sisi kama wilaya tunaenda kuyasimamia na kuhakikisha kwamba tunayatekeleza vizuri, kuepusha baadaye kuwa na mipango ambayo ni tofauti na malengo ya mradi.